Naam, na uchambuzi wetu huu hapa mpenzi mtazamaji, basi tuangazie kile ambacho kinaendelea kule Urusi pamoja na Ukraini, ambapo tunaambiwa kwamba nchi hizo mbili zimebadilishana wafungwa wapya wa kivita. Urusi pamoja na Ukraini wamebadilishana wafungwa wapya wa kivita, ambapo kila upande umepokea jumla ya wafungwa 95 katika makubaliano mapya ambayo yameratibiwa na Umoja wa Falme za Kiarabu. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, wafungwa wa nchi hiyo ambao wameachiliwa wanafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu nchini Belarus. Ni mojawapo ya mshirika wa karibu kabisa wa Moscow katika vita vya zaidi ya miaka miwili. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba wafungwa wa nchi hiyo waliwahi kudumu katika nafasi tofauti kwenye uwanja wa mapambano, ikiwemo katika mji wa bandari wa Mariupol mwaka wa 2022, kwa mujibu wa kamishna wa haki za kibinadamu wa bunge la Ukraine. Mabadilishano hayo ni ya 58 tangu kuanza kwa vita hivyo na kufanya jumla ya wafungwa ambao wamerejea nyumbani kufikia 3767. Na wakati huo huo, Rais Putin amesema kundi la nchi ambazo zinainukia kiuchumi BRICS zitaangazia na zitachangia pakubwa kabisa ukuaji wa uchumi duniani katika miaka ijayo kutokana na ukubwa wa ukuaji wake. Rais Putin amesema kundi la nchi ambazo zinainukia kiuchumi la BRICS litachangia pakubwa ukuaji wa uchumi duniani katika miaka ijayo kutokana na ukubwa wa ukuaji wake ikilinganisha na ule wa mataifa ambayo yanaendelea ya Magharibi. Putin anatumai kuikuza BRICS ambayo inazidi kutanuka na kujumuisha Misri, Ethiopia, Irani pamoja na Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Brazili, Urusi, India, China pamoja na Afrika Kusini. Kiongozi huyo wa Urusi atakuwa ni mwenyeji katika mkutano wa kilele wa BRICS utakaofanyika katika mji wa Kazan kuanzia Oktoba 22 mpaka 24. Moscow inatumai kutumia mkutano huo wa kilele kama ni ushahidi kwamba juhudi za Magharibi za kuitenga nchi hiyo kutokana na vita vyake nchini Ukraini vimeshindwa. Miongoni mwa mikakati ya Urusi ni kwa kundi hilo kuwa na mfumo wa kifedha wa kimataifa utakaokomesha udhibiti wa dola ya Marekani. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pande hasimu za Sudani kule zinatakiwa kuruhusu misaada kuwafikia raia. Nchi za Magharibi zikiwemo Uingereza, Marekani pamoja na Ufaransa, Ujerumani siku ya Ijumaa jana zimezitolea mwito pande mbili katika vita vya Sudani kuruhusu usambazaji wa misaada. Wanasema nchi za Magharibi zikiwemo Uingereza, Marekani, Ufaransa na Ujerumani zimetolea mwito katika nchi ya Sudani kuruhusu usambazaji wa misaada ambayo inahitajika haraka kwa mamilioni ya watu. Katika taarifa ya pamoja, mataifa hayo yametaka kuondolewa kwa vizuizi katika mpaka wa Ande ambao unaingia Chadi, ambapo Umoja wa Mataifa unasema malori yake yanasubiri kizuizi kiondolewe. Vita vilipamba moto nchini humo tangu Aprili mwaka wa 2023 kati ya vikosi vya wanajeshi wa Sudani vya SAF chini ya mtawala mkuu wa nchi hiyo Abdel Fattah pamoja na kiongozi wa wanamgambo wa RSF kinachoongozwa na naibu wake wa zamani Mohamed Dagalo. Pande zote mbili zimeshutumiwa kwa uhalifu wa kivita. Mzozo huo umesababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimu zaidi ya watu milioni 11 kukimbia makazi yao. Katika habari picha ni mtawala mkuu wa Sudan Abdel Fattah akisalimiana na makamanda wa jeshi lake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kule Cuba, nchi hiyo imebaki gizani baada ya umeme kukatika nchi nzima. Cuba imekumbwa na tatizo la kukatika kwa umeme katika nchi nzima baada ya mojawapo ya mitambo mikuu ya kuzalisha umeme kushindwa kufanya kazi na kusababisha gridi ya taifa ya umeme kuzimwa. Serikali ya kikomunisti tayari ilikuwa imezifunga shule pamoja na taasisi nyingine na kuwarudisha majumbani wafanyakazi wengi wa serikali katika juhudi za kuokoa umeme. Wizara ya nishati nchini humo imesema katika taarifa yake kuwa kituo cha kuzalisha umeme cha Antonio ambacho ni kikubwa zaidi na chenye ufanisi mkubwa kilizima na kusababisha itilafu katika gridi ya taifa na kuacha takribani watu milioni 10 bila umeme. Maafisa hawakusema ni nini kimesababisha mtambo huo kuzima. Kukatika kwa umeme kunaashiria hali mbaya katika kisiwa hicho ambacho maisha yamezidi kuwa ni magumu, huku wakazi tayari wakikabiliwa na uhaba wa chakula, mafuta pamoja na maji na dawa. Rais wa Cuba amesema kupitia mtandao wake wa X kwamba wanafanya kila liwezekanalo kurudisha umeme.
Kukatika kwa umeme kulikuwa ni tayari kumechangia serikali kufuta huduma zote zisizo muhimu za serikali siku ya Ijumaa. Shule pamoja na vyuo vikuu vimefungwa hadi siku ya Jumapili. Shughuli pamoja na burudani za kitamaduni pamoja na vilabu vya usiku pia vimeamriwa kufungwa. Takriban biashara zote katika mji mkuu wa Havana zimesimama siku ya Ijumaa jana. Wakazi wengi waliketi, anakuambia, wakitokwa na jasho katika milango. Watalii wengi pia wameathirika na adhma hiyo. Tulienda kwenye mgahawa na hakukuwa na chakula kwa sababu hapakuwa na umeme. Sasa pia hakuna mtandao, alisema mtalii kutoka Brazil Carlos Roberto Julio ambaye aliwasili mjini Havana hivi karibuni. Waziri mkuu amesema siku ya Alhamisi kuwa tatizo la kukatika kwa umeme katika wiki kadhaa zilizopita limechangiwa zaidi na dharuba, anakuambia, zilizotokana na miundombinu, uhaba wa mafuta na kuongezeka kwa mahitaji. Uhaba wa mafuta ni sababu kubwa, alisema kiongozi huyo katika ujumbe kwa taifa kwa njia ya televisheni. Maafisa wanasema kwamba upepo mkali ambao umeanza na kimbunga Milton wiki iliyopita, anakuambia, umelemaza uwezo wa kisiwa hicho kusambaza mafuta kutoka katika maboti nje ya nchi hadi katika mitambo yake ya kuzalisha umeme. Serikali ya Cuba pia inalaumu vikwazo vya kibiashara vilivyowekwa na Marekani pamoja na vikwazo vipya chini ya rais wa zamani Donald Trump kama ambavyo vimechangia upatikanaji wa mafuta pamoja na vipuri vya kuendesha mitambo yake ambayo inatumia mafuta. Wakati mahitaji ya umeme yameongezeka, usambazaji wa mafuta umepungua. Muuzaji mkubwa wa mafuta wa Cuba, Vencresi, amepunguza usafirishaji kwenda katika kisiwa hicho hadi wastani wa mapipa 32,600 kwa siku katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka. Urusi pamoja na Mexico ambazo siku za nyuma zilituma mafuta nchini Cuba pia zimepunguza sasa usafirishaji katika kisiwa hicho. Kukatika kwa umeme kulikuwa ni tayari kumechangia serikali kufuta huduma zote zisizo muhimu za serikali siku ya Ijumaa. Shule pamoja na vyuo vikuu vimefungwa hadi siku ya Jumapili. Shughuli pamoja na burudani za kitamaduni pamoja na vilabu vya usiku pia vimeamriwa kufungwa. Takriban biashara zote katika mji mkuu wa Havana zimesimama siku ya Ijumaa jana. Wakazi wengi waliketi, anakuambia, wakitokwa na jasho katika milango. Watalii wengi pia wameathirika na adhma hiyo. Tulienda kwenye mgahawa na hakukuwa na chakula kwa sababu hapakuwa na umeme. Sasa pia hakuna mtandao, alisema mtalii kutoka Brazil Carlos Roberto Julio ambaye aliwasili mjini Havana hivi karibuni. Waziri mkuu amesema siku ya Alhamisi kuwa tatizo la kukatika kwa umeme katika wiki kadhaa zilizopita limechangiwa zaidi na dharuba, anakuambia, zilizotokana na miundombinu, uhaba wa mafuta na kuongezeka kwa mahitaji. Uhaba wa mafuta ni sababu kubwa, alisema kiongozi huyo katika ujumbe kwa taifa kwa njia ya televisheni. Wakati mahitaji ya umeme yameongezeka, usambazaji wa mafuta umepungua. Muuzaji mkubwa wa mafuta wa Cuba, Vencresi, amepunguza usafirishaji kwenda katika kisiwa hicho hadi wastani wa mapipa 32,600 kwa siku katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka. Urusi pamoja na Mexico ambazo siku za nyuma zilituma mafuta nchini Cuba pia zimepunguza sasa usafirishaji katika kisiwa hicho.